Watu saba wanaojulikana kama wazee wa ile pesa tuma kwenye namba hii wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na makosa ya kutuma meseji za kitapeli na utakatishaji wa fedha wa shilingi 1,900,000. Watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani leo ambapo wamegawanyika katika makundi mawili, ambapo kundi la kwanza linamjumuisha Godfrey Ilal Kinemba, Yona Nestori, Ramadhan Isamik, Abdallah Liwawa, Nangwa Joseph, Doto Alex na Aloivi Nestori, huku watuhumiwa wa kundi la pili wanaokabiliwa na mashtaka 24 wakidaiwa kutakatisha shilingi 794,000 ambao ni Khalid Athmani, Mainland Elias, Kelvin Joseph, Sadik Chotelo, Shafi Saidi, Elias Rahman na Saddam Hamim. Watuhumiwa hao ambao hawakutakiwa kujibu lolote mahakamani hapo kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka, wamesomewa mashtaka yao mbele ya hakimu Ferdinandi Kiswaga. Akiwasomea mashtaka yao, wakili wa serikali mwandamizi Nura Manja akisaidiana na wakili wa serikali Cuthbert Mbilingi amesema kuwa washtakiwa hao wapo 14 ambapo wametenda makosa hayo katika maeneo tofauti ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa makosa yanayowakabili, wakili Manja alidai ya kwamba kuna kosa linamkabili mshtakiwa wa tatu Saulo, ambapo anadaiwa Oktoba 10 ya mwaka 2024 katika eneo lisilofahamika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alituma meseji kwa nia ya kutapeli inayosema TCRA M-Pesa, akaunti yako imefungiwa, tafadhali tembelea ofisi zetu, huje na kitambulisho ama namba za NIDA kwenda kwa namba zilizosajiliwa kwa jina la Leila Jumanne, hali ya kuwa akijua kufanya hivyo ni kosa kisheria. Washtakiwa hao wanadaiwa kujipatia fedha hizo ambazo ni takribani milioni 2 kwa njia ya udanganyifu, ambapo ni kosa la utakatishaji fedha ikiwa wamejipatia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Machi 20 ya mwaka 2025 ambapo itaitishwa tena mahakamani kwa ajili ya kutajwa. Mimi naitwa Mikandaba na hizi ni ripoti za kimahakama.